Hapa jijini Dar es Salaam. Na katika hatua nyingine, waumini wa dini ya Kiislamu nchini hususan wanawake wametakiwa kubadilika na kusimamia majukumu yao ya ulezi kwa watoto katika kipindi hiki ambacho kumekuwa na mmomonyoko wa maadili, lakini pia kuongezeka kwa vitendo viovu vya ubakaji na udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto toka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Riziki Pembe Juma, ametoa wito huo katika hafla mashindano ya 12 ya Qur'ani tukufu ya kitaifa kwa wanawake watu wazima yaliyoandaliwa na taasisi ya Ummul Mu'minina Aisha Foundation iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Tunapaswa kufahamu kuwa wanawake ndio nguvu kazi ya maadili mema ya taifa letu na ndio rasilimali pekee ya kujenga jamii bora yenye maadili na tabia njema. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuwaomba kina mama wenzangu wote ambao kwa pamoja tuko hapa na wale walioko majumbani, basi kuzidisha nguvu zetu, juhudi zetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kuwalea vijana wetu na kuwaongoza kwenye maadili mema.
Aidha, Waziri Riziki amewataka wanawake hao wa Kiislamu nchini bila kujali umri wao kuendelea kujifunza na kuhifadhi Qur'ani kwa kuwa ndio mwongozo bora katika maisha ya waumini wa dini ya Kiislamu.
Kuisoma na kuhifadhi Qur'an na kuchukua bidii za makusudi kuwasomesha watoto wetu majumbani pale tu watakapoanza kufahamu maneno wanayoyatamka, kwa maana wanapoanza kukua na kuanza kusema, basi miongoni mwa maneno ambayo tuwafundishe watoto wetu basi wawe maneno ya Qur'an na maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mratibu wa mashindano hayo Mohamed Samata amesema mashindano hayo yameendelea kuimarika na kukua kutoka mashindano ya mtaa na kata na sasa amefikia kujumuisha akina mama kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, licha ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo za ufadhili.
Kuna changamoto nyingi, unajua mafanikio yapo katika hili kwa sababu tumeweza kuhamasisha kina mama wengi kuhifadhi Qur'ani, watu ambao walihisi kwamba sisi hatuwezi, lakini sisi tukasema wanaweza. Mwanamke ukimwezesha anaweza. Tulianza from nothing, lakini hivi sasa tunapozungumza tunawashirikisha juzuu 30 na matarajio yetu insha Allahu taala mashindano haya ya pande zaidi kutoka hapa kitaifa na kwenda katika level za kimataifa insha Allahu taala.
Shiriki na hamasisha kina mama wote, wanawake, vijana wa rika tofauti wasiwe nyuma kusoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki kitabu ndio mwongozo wetu Waislamu. Kwa hiyo huwezi kuishi maisha hivi hivi kiholela bila kuijua dini yako. Wakisoma hiki kitabu watajua mfumo wa maisha wote uko katika Qur'ani. Kwa hiyo nawahamasisha shima alaiku watu wa marika yote wakisome kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Khamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na.